We ataka kwenda wapi? Subuhi subuhi yote ye. Kazi bado jamaliza, bado akili iko juju, ile kuku bado ko bandani, bado ng'ombe alishe nani majini ye.
Alafu ujue kukaa kimya ni jibu la mjinga. Ebu niache na sitilesi zangu, sina hela. Mimi nitakuja nikulambe sumu nikukaushe utumbo. Natoka mara moja naenda hapo tu, nakuja. Mbona hivyo lakini we baba?
We taka kwenda wapi eh? Tulia hapa hapa kwako baba eh? Hapo umekosa nini eh? Na nasema hivi, natema mate juu, yakija kafika chini, we umesharudi eh? Hapa ukifika fua nguo, wakati nafua nguo nipikie mimi chai, wakati napika chai naiva, nipigie pasi ile nguo zangu, wakati napiga pasi pikia mimi halua.
Vyote hivyo nafanya na mikono sita. Embu lamba limao toa hiyo ng'ombe. Nakuja bwana.
Yombo, asubuhi yote unaenda wapi ndugu yangu?
Naenda kwa waandishi wa habari. Haiwezekani wanangu wanikatae hadharani.
Mbona nchanganya mwanao nani tena?
Wa kwanza Mbosso. Ujue yule ni Msukuma. Mama yake Muha. Tena hata wakati anaingia Wasafi, Diamond ni kaka yake tumbo moja. Nilimwambia Diamond, Mbosso aingie Wasafi. Akanisikiliza. Kipindi hicho nilimwandikia nyimbo ya Diamond ile, nimemwandikia Diamond Platinum ile nyimbo ya mtasubiri sana. Kitambo sana wewe kipindi hicho usikilize nyimbo.
Yombo, acha kutafuta kiki. Hiyo nyimbo ya Diamond mtasubiri sana, si nyimbo ya mwaka jana alimimba na Zuchu.
Ungekuwa makini hivyo darasani sasa hivi ungekuwa mkandarasi. Mimi hapa naenda kwa waandishi wa habari. Mbosso nampigia simu anikatia. Nampigia simu kwa namba yake ya Tigo hashiki. Nitampa laana hata kama ni ya kugugo.
Yaani kwa unavyoongea kwa uchungu inaonekana kweli Mbosso ni mwanao. Jamani, pole pole sana Yombo. Jamani, kwa hiyo jina lake halisi ni nani? Na Diamond Platnumz pia anaitwa nani?
Mbosso jina la nyumbani anaitwa Fule. Diamond anaitwa Shija.
We Yombo, kuna kitu nakitafuta. Tangu lini Diamond akaitwa Shija?
We naye umbea tu na hilo kome kama tochi ya mlinzi, sura pana kama mkoba mwenyekiti. We nakuhusu nini? Na umbea tu, toka hapa.
Hela zitafutu hivyo, fanya kazi.
Hivi nikuulize swali, we na mmeo tangu mwanze kufanya kazi mmefanya kipi cha maana? Mnadaiwa mpaka na malaika. Israeli mwenyewe anaogopa kuwaua wanaowadai, wametangulia kufa. Mkifika mbinguni si ugomvi, mmeenda kuleta ugomvi mbinguni. Mumeo na ile jicho lake kama la kenge. Tena nitakuja nikulambe kofi kuingilia mipango yangu.
Yaani kwa hizo shobo ulizonazo hauchelewi kusema Lavalava na Zuchu pia ni wanao.
Ndiyo, ni wanangu. Tena kama Lava Lava Lava. Lava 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 ile nyimbo niliyomwandikia mimi mwenyewe. Ile ya bora tuachane. Niliandika mimi. Zilizofuata kaandika mama yake. Ndo mke wangu pia, ndo mke wangu yule mke wangu. Ndo maana ndo mama yake Lava Lava.
Unavojing'atang'ata uongo tu, kwanza mkeo mdogo.
Kwa hiyo kama mdogo hana kizazi, hebu peleka ushuzi huko.
Nakwambia hivi utafika mbinguni umechoka sana.
Na wewe na mme wako mtaletwa mbinguni na machela kwa madeni yenu. Sema sikati tamaa. Naenda kwa waandishi wa habari, nikinogewa naongeza watoto hata watatu, namweka Lady Jaydee, Harmonize na Kajala. Sasa hapo kwanza Kajala katembea na mdogo wake. Nitakuwa nimeharibu shughuli. Ngoja nitajua cha kufanya, utajua mwenyewe na Mungu wako. Toa kome hapa.
Hebu tuambie ni kwa nini wanao hawakutambui?
Kwa uzoefu wangu mdogo ni dharau tu na kiburi. Nakumbuka mwaka 2001 Mbosso alikuwa anaiba mapela kwenye mashamba ya watu. Mwanza huko Magumagu kule ndani ndani. Ndo alipokulia kule Magu kule ndani ndani. Alikuwa anaiba sana mapela, akahamia kuiba maembe. Alikuwa na miaka 6. Wakambandika busha. Aliiba embe la mti mbaya, embe la mchawi. Sasa tumezunguka sana naye Zanzibar. Zanzibar huko tumezunguka naye mpaka akapona. Amekaa huko mwaka mzima. Baada ya kupona ndo akaamua kuingia kwenye ya moto bendi. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Vuguvugu Bendi.
Aha, kwa hiyo aliingia moto bendi akiwa na miaka 8.
Ndiyo miaka 8 sijui miaka 15 kitu kama hicho. Tena yule mwenzake kwenye ile nyimbo alikuwa anaimba libezi. Yule sijui kinyamukela dibwe dibwe. Yule mama zungusha sijui kiuno kakupa gode kiuno. Yule Kinyamkela Dibwe ni mtoto wa binamu yangu. Yaani sisi hapa ukoo wetu ni master star tu tangu kitambo.
Na vipi kuhusu kakao mkubwa wa Diamond?
Kuhusiana na kakao mkubwa, hiyo ni historia kubwa. Na yule mama yake Diamond Platnumz aitwa Mama Dangote. Najua sasa hivi atakuwa ajifanya hanijui, ila hanijua, anikumbuka vizuri sana. Kwanza tukianzia swala la mdomo, Diamond alipata ajali wakati yupo na miaka 4. Tulienda Tabora kumsalimia shangazi yake kule Igunga. Mama yake Shilole na mimi hapa ni mtu na kakake. Kwa hiyo Shilole na Diamond ni mtu na binamu yake. Sasa wakati tupo kule, Diamond alienda kucheza na Shilole. Wakati ameenda kucheza na Shilole kule Tabora kuna mizinga ya nyuki. Shilole akamwacha Diamond akaenda kunywa maji kisimani. Diamond alikuwa anacheza mpira. Alipoona mzinga umedondoka, akajua mzinga ule ni mpira mwingine mdogo, kwa sababu ile akili alikuwa ni ndogo sana. Akaamua kuchukua achezee. Kumbe nyuki ndo akaamua wamlambe miba. Walivyomlamba miba ndo akamuovertake. Mimi ndo nikaja nikapigiwa simu kwamba nimwangalie. Tena kwa kipindi hicho alikuwa amevimba sana, bora sasa hivi kidogo afadhali. Nilimpeleka India akafanyia operation kidogo, ndo mnavyomuona sasa hivi kidogo afadhali. Nilimpeleka mpaka India kipindi hicho Diamond.
Yaani kumbe ajali ilikuwa kubwa sana mpaka India.
Mimi ninapenda tu kupaita India, lakini ni hapa hapa tu Mwanza. Ni hapa hapa Mwanza. Hospitali ya Wahindi inaitwa Aga Khan iko pale. Ndo Wahindi wako wengi, ndio maana napenda sana kupaita India. So kwa hiyo mimi hiyo ile ya kumpeleka India naitolea wapi?
Ile shenzi natoka nyumbani naenda kumbe kaandishi ya habari kusema eti na toto yake sijui sani gani ile. Naaibisha mimi wakati fanya kazi yangu, ngoja fate yeye huko.
Hivyo mshenzi, mbona cheza na madili yangu?
Wewe tafanya nini eh?
Ngoja nikuoneshe kidogo leo.
We shenzi, huku zinatokea wapi eh? Nataka niambie mimi nimekufa.
Mbona kaa mbinguni huku?
We ataka kwenda wapi subuhi subuhi yote iye?
Alafu ujue kukaa kimya ni jibu la mjinga. Ebu niache, nina sitilesi zangu, sina hela. Mimi nitakuja nikulambe sumu ni ukaushe utumbo.
Yombo, asubuhi yote unaenda wapi ndugu yangu?
Naenda kwa waandishi wa habari. Haiwezekani wanangu wanikatae hadharani.
Yombo, acha kutafuta kiki. Hiyo nyimbo ya Diamond mtasubiri sana. Si nyimbo ya mwaka jana alimimba na Zuchu.
Ungekuwa makini hivyo darasani sasa hivi ungekuwa mkandarasi.
Hauchelewi kusema Lava Lava na Zuchu pia ni wanao.
Ndiyo, ni wanangu. Tena kama Lava Lava Lava. Lava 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 ile nyimbo niyamwandikia mimi mwenyewe. Ile ya bora tuachane. Na wewe na mme wako mtaletwa mbinguni na machela kwa madeni yenu.
Ni kwa nini wanao hawakutambui?
Kwa uzoefu wangu mdogo ni za leo tu. Kwanza tukianzia swala la mdomo, Diamond alipata ajali wakati yupo na miaka 4. Tulienda Tabora kumsalimia shangazi yake. Nyuki ndo akaamua wamlambe miba.
Ile shenzi natoka nyumbani naenda kumbe kaandishi ya habari kusema eti na toto yake sijui sani gani ile. Naaibisha mimi wakati fanya kazi yangu, ngoja fate yeye huko.
Hivyo mshenzi, mbona cheza na madili yangu?
Wewe tafanya nini eh?
Ngoja nikuoneshe kidogo leo.
We shenzi, huku zinatokea wapi eh? Nataka niambie mimi nimekufa.
Mbona kaa mbinguni huku? Alafu jo ndo kimbelembele. Ona sasa tumekufa. Ungetulia kwako ungepungukiwa nini? Yaani umejifanya kuja kwenye waandishi wa habari mpaka umeenda kufa tumekufa. Ndio mambo gani haya sasa?
We sipigie kelele mimi eh? Ndio eno naanzisha gomvi mpaka mimi nakufa. Ile nyumba yangu machi ya nani hata ulisi sijaandika.
Sasa we na ile nao nyumba, ukitoa pilipili kwenye friji unabakiza kipi cha maana mule ndani? Hebu acha shobo. Baadaye tupige akili tujue tunaanzia wapi kurudi duniani. Umekaa pa kubatabata tu. Mara mimi sijaandika ulisi, ulisi gani unataka kuandika?
Afande Malwa, zuia hapo asipite mtu, kwa sababu hii ndio eneo ambalo ajali imepatikana. Kwa hiyo hakuna mtu kupita hapa, ila ajali imepatikana ghafla inavyoonekana. Kile nikipima hapa sipati ramani kamili.
Afande, taarifa zilizotufikia sasa hivi inaonekana watu ambao wamepata ajali hapa wana asilimia kidogo sana kupona.
Ni nani napiga kelele watu napumzika huku eh?
Basi hivi naona unachokiona na unachokiona mimi au wewe unaona peke yako? Huyo si mke wako kafa saa ngapi?
Mbona naona giza giza?
We Sanjar, nafanya nini huku eh? Nani Sanjar? Ngoja ite mume yangu. Rishi!
Jamani, huyu mimi nimemwacha nyumbani au tumepata ajali ilikuwa kwenye buti ya gari? Nani anayekusumbua mke wangu? Jamani, basi huyo mbona ni yombo mweupe? Mbona mimi naona kama giza giza, niko ndotoni au?
We sijifanye elewi chochote babae. We natuma pacha wako na kuja huku oa nke yangu. We nafanya nini huko Yombwe?
Bwana usinichanganye. Mimi tangu lini nikawa na pacha? Maisha yangu wenyewe mapacha. Tusiofanana. Hatuelewani hata bude. Maisha yangu yameshapooza kama penzi la bubu. Hebu usije ukanichanganya sasa hivi. Uone mimi mwenyewe nishachanganyika hapa. Hapa ni kuuliza hao ni kina nani? Tukumbuka hapa tuko mbinguni. Kaka samani, eti nyie ni kina nani? Kwanza hapa nilipo nashangaa wewe umefanana mimi kasolo rangi. Sasa labda niwaambie ukweli. Hapa mpo wapi? Hapa mpo sehemu kabla hamjafika mbinguni. Ina maana nyie duniani hamjafa. Ni kama mimi na mke wangu tulipata ajali kwenye mabarafu. Hivyo miili yetu iliganda. Akipatikana mtu akatutoa, tunarudi duniani, na mpaka sasa tuna miaka 40 hapa. Sasa hapa nyie ndo watu wa pili kuja tangu sisi hapa tufike. Mbona majanga? Kwanza afadhali hatujafa. Hapa ni kurudi duniani tu. Ila kabla hamjarudi duniani, nataka niwaambie kitu. Kama mkikubali, tutafanya kazi pamoja.
Baba, we naongea vitu gani eh? Ebu ambia sisi namna gani naweza toka hapa, naweza kwenda duniani. Mimi shachoka kukaa huku. Ambia kila kitu sisi. Nataka karudi nyumbani bwana, nataka rudi duniani bwana.
Wewe kinyamkela mwenye ndevu kama mfuniko wa maisha, tulia hapo. Hebu yombo mwizi wa rangi. Hebu tuambie. Wataka utuambie nini? Sasa hapa mnisikilize kwa makini. Kuna kifaa kipo mbinguni na kingine kipo duniani. Hivi ni vifaa viwili tofauti. Mimi mpaka napata ajali nilikuwa na kitafuta cha duniani. Kifaa hiki ukikipata cha duniani kabla ya cha mbinguni, ukafa, ukaja kutafuta na cha mbinguni ukiwa umeshakufa, hauvi milele ukiwa duniani na utarudi duniani. Sasa najua nyie muda si mrefu mtapona. Ukirudi duniani, tafuta sehemu inaitwa Nakuru, ipo Kenya. Pale kuna sehemu ndo utakuta hicho kifaa, na ukipata pata ajali makusudi upitie hapa kabla ya kwenda mbinguni ili tugawane uhai. Sawa? Jamani, mbona mambo mageni haya? Mambo yapo kweli duniani.
Yaani nyie nawaza mambo ya shirikina shirikina sana eh. We shaona wapi na kama ni kweli na mimi nataka ishi milele.
Unakaa milele ukae wapi? Bio milele ukae uitolee wapi kwanza? Hakuna ukaa milele. Unakaa milele unakula pilipili. Unatesa tu minyoo.
Kutokana na ramani inavyoonyesha, hii ndo njia baba ambao alipitia akapotea kwenda kufuata dhahabu ambazo zimejificha.
Na nakwambiaje, nikirudi duniani siku yetu unaleta nisione unaleta mdomo mdomo. Au unataka jiwe la uhai. He, huyu ngedere kaenda wapi? Huyu ameshamfufua duniani bado wewe, ila kumbuka tulichoambiana. Ndo ulisema ipo Nakuru Kenya. Kwa liwe jiwe. Sasa mimi ataniokoa nani? Nishapata chambo wangu. Muda si mrefu dunia inaharibika.
Lucifer, kwa nini umeamua kutumia njia hii ya kudanganya wanadamu? Unadhani watafanikisha kweli?
Hatara. Nimecheza na akili zao. Hata huu mwili niliotumia ni wa kweli. Huu mwili ni wa mtu aliyefia kwenye barafu anayefanana na huyo aliyekufa. Ila sikuwa na nguvu za kwenda kuchukua lile jiwe. Ila kwa kuwa nipo sasa hivi kuna mtu nimemtuma afanye hiyo kazi, nitaenda duniani na nitatafuta. Ila nina uwezo wa kwenda duniani na kutumia mwili wa marehemu aliyefia kwenye barafu huu, kama kuna mtu ataenda kufufua. Miaka iliyopita huu mwili ndio ulitumika. Sasa mimi ndio naenda kuutumia. Shetani sasa nakaribia kuwa huru. Najua siwezi kufika mbinguni, ila nitamtumia huyu kufika mbinguni nipate jiwe la milele.
Na kwa nini umtumie huyu? Imekuwaje kwani?
Huyu alishaota yuko mbinguni, ndio maana nimeifanya ndoto yake iwe kweli, ili afanye kile ninachokitaka mimi.
We Yombo, nasema hivi, twende nyumbani pike chai mimi gonjwa eh.
We naye mshenzi nini? We huoni mimi na bandeji mpaka kwenye kizazi nikafanye kazi kwa wewe kuweza? Naenda kupumzika kesho na mkia Nakuru Kenya kutafuta jiwe la uhai.
Mbona hapa iliposimama kama vile kuna gari chini limeganda?
Sasa muda ndo huu, jiandae, kapatikana mtu wa kutupa miili ya kutumia duniani.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
We sipige kelele mimi, eh? Ndio eno naanzisha gomvi mpaka mimi nakufa. Ile nyumba yangu maji ya nani hata ulizi sijaandika.
Afande Malwa, zuia hapo asipite mtu, kwa sababu hii ndio eneo ambalo ajali imepatikana. Kwa hiyo hakuna mtu kupita hapa.
Afande, taarifa zilizotufikia sasa hivi inaonekana watu ambao wamepata ajali hapa wana asilimia kidogo sana kupona.
Ni nani napiga kelele watu napumzika huku eh?
Basi hivi naona unachokiona na unachokiona mimi au wewe unaona peke yako. Huyo si mke wako? Kafa saa ngapi? Mbona una giza giza? Nani anayekusumbua mke wangu? Jamani, basi huyo mbona ni Yombo mweupe? Kaka samani, eti nyie ni kina nani? Kwanza hapa nilipo nashangaa wewe umefanana mimi kasolo rangi. Ila kabla hamjarudi duniani, nataka niwaambie kitu. Kama mkikubali, tutafanya kazi pamoja.
Hatara. Nimecheza na akili zao.
Na kwa nini umtumie huyu? Imekuwaje kwani?
Huyu alishaota yuko mbinguni, ndio maana nimeifanya ndoto yake iwe kweli, ili afanye kile ninachokitaka mimi.
We Yombo, nasema hivi twende nyumbani piche chai mimi gonjwa eh?
We naye mshenzi nini? We huoni mimi na bandage mpaka kwenye kizazi? Nikafanye kazi kwa wewe kuweza. Naenda kupumzika kesho na mkia Nakuru Kenya kutafuta jiwe la uhai.
Sasa muda ndo huu, jiandae, kapatikana mtu wa kutupa miili ya kutumia duniani.
Wewe unanipigia makelele kama nani? Usinichanganye. Mimi mwenyewe hapa naumwa. Na amesema mpaka kesho itakuwa afadhali. Kwa hiyo hapa kesho nikatoe bandage. Na unajua nimepewa kazi na ule Yombo mwizi wa rangi. Alafu, hebu ngoja kwanza. Juzi tu hapa nimetoka kuota nilikuwa mbinguni, nikakutana na Yombo ila hana miwani. Nikaja duniani. Sijui maana nikaanza kuuza madawa ya kulevya. Mbona kama yamejirudia haya? Itakuwa ni ya ukweli ndani yake kweli?
We nawaza nini hapo eh? Kwanza ke yangu ko wapi?
Unaniuliza mimi natembea naye mfukoni.
We Sanjar, Sanjar, njoo hapa. Lucifer, ni mpango upi unaofuata sasa hivi?
Mpango ni ule ule, muda si mrefu napata mwili wa kutumia. Kuna mtu yupo kwenye mabarafu anafufua mwili unaofanana na huu nilionao sasa hivi, ili niweze kufika duniani nifuatilie jiwe la uhai, na nitafanya vitu kwa mahesabu. Mimi siwezi kufika mbinguni, ila nitamtumia huyo huyo.
Lakini kumbuka wewe ni binadamu, muda wote anaweza kugeuka.
Shetani ageukwi, labda amshirikishe Mungu, la sivyo hawezi kunishinda chochote. Ila muda si mrefu shetani na kuwa huru sasa. Aise, hii iliyopo hapa chini ya barafu ni gari. Mbona kama kuna mili humu? Hebu ngoja kwanza nitafute msaada.
Sa we nataka ambia mimi kweli eh? Lifata nini mbinguni eh? We natembea na pacha wake Yombo eh? We nasema nini eh? Mimi mbona sielewi wewe, ajali imekuharibu kichwa eh?
Sasa haya mang'ombe wakati haendelea kubishana, mimi acha nikakae nje, nitoke nje kwanza niwaze nafanyaje kufika Kenya.
Alafu we sichanganye mimi eh? Baba yako nakuja iko njiani, nakuja hapa nyumbani, amepiga simu we alikuwa hospitali, amepasa aone, mwambie akifika aulizie kwa Lawata. Habari yako baba Asabani eh? Naitwa Sanjay Marvi, natokea Bombay, nimekuja hapa kwa mwanangu eh. Ni zamani sana eh? Sijaja huku, kwa hiyo nilikuwa naulizia kwa Rawat.
Ah, kwa Lawati. Lawati, Lawati, Lawati ndo nani? Ah, Lawati, jina lingine au?
Iko hivi Rawat ni hindi iko nafanya kazi yake moja na maneno mengi eh? Ile naitwa sijui Mboyo. Mboyo ile naitwa Mboyo. Hiyo ndo jina yake naise.
Kumbe kwa kina Yombo yule mwanangu sana. Ha, twende nikupeleke. Utanipa hata hela kidogo ya usumbufu.
Ah, baba we peleka mimi bwana, pesa si kitu kwangu.
Haya, tuondoke.
Hivi Kwenda Kenya ni mpaka passport au nipande lori nivamie lori la mizigo?
Asante sana mkuu, siamini kama huyu ni babangu. Amepotea miaka mingi sana. Da, siamini. Asante sana mkuu, ngoja tuwaishe mwili hospitalini. Kuwa makini, huu mji una mambo ya ajabu sana.
Kwani Lucifer mwenyewe mwili sikashakufa?
Ndiyo, kashakufa. Yupo mbinguni kwa sasa, hawezi tena kurudi duniani. Mimi ndo narudi kutumia huo mwili, na kwa sasa nimeshafufuliwa. Napelekwa hospitalini, nikifika nazindukia kule.
Sasa mzee Ajay, kule India mbona movie zenu nyingi za uongo? Kama jana nimeangalia movie inaitwa Chopli Chopli. Jini ndo jambazi. Jini aitokeza harusini akapotea na jalebi. Sasa sikuelewa ilikuwa ni njaa au ni nini? Nilicheka sana. Sijawa yaani nyie au vipi ushaye kucheza movie?
Yaani we njia nzima naongea wewe tu. Ebu acha bana. Niache mimi nipeleke soka, ongelesha ongelesha mimi ya bibi baba.
Sawa, siongei tena.
Na hii ng'ombe nyingine yaelekea wapi? Au ndo menda fata jiwe la uzima?
Ah, Yombo, ni umwaletea mgeni alikuwa anaulizia kwenu.
Huyu kibwengo wa Kihindi katokea wapi? Karudi kufanya nini? Kwani India hawana kazi?
We mboyo, nashangaa nini mimi eh? Beba zigo yangu, ingiza ndani, kaniweke maji ya kuoga, niandalie chakula, mimi nachoka sana eh.
Anyanga nyanga nyanga, anyanga nyanga. We fala nini? Umefika hapa kwenda salamu, umekazana tu. Ni bebe nyanga nyanga, sijui yangu peleka ndani, sijui maji ya kuoga, niandalie chakula kwa wewe kuweza. Yaani kila kitu nifanye vyote hivyo, sitaki. Ingia ndani, ukakutana na wewe kibwengo mwenzio, yupo ndani huko, ana vidonda mpaka kwenye kizazi, msinichanganye.
Sister, kama unavyojua hii ni makavazi kwa ajili ya vitu vya kale, na ukoo wetu ndo unalinda kitu ambacho hata mimi mwenyewe sijuangi ni kitu gani, na tulishaambiwa lile sanduku lisiguswe na mtu yoyote, na kila baada ya wiki linamwagiwa maji ya baraka. Ila sikufichi dada, kwa hali ambayo naisikia sijawahi kujisikia kiasi hii. Naogopa guy, kuna kitu kinaweza kaja kutokea dada.
Wela what? Ile fanya kazi yako shenzi sana eh. Nashindwa karibisha mimi, imefika naanza fokea mimi kama mtoto dogo eh. Mimi sifai kuja hapa ile mboyo ya kufukuza kazi bana. Kafanyaje baba? Mimi nambia yeye pokea zigo yangu nafanyia mimi nyongo nyongo nyongo.
Yombo ndugu yangu, huwezi ukaamini, hali ngumu mpaka natamani kuwa mwizi.
Nataka usindikize sehemu.
Ni wapi?
Kenya.
Kenya? Kufanya nini?
Unataka hela utaki? Siwezi kwenda peke yangu. Wewe kama unaamua tuondoke.
Sasa nipo duniani, huu ndo muda, hakuna atakayenijua. Sasa shetani, hebu ongea sauti ya mwili uliopo, ukimwona mwanao utamwambia nini?
Mwanangu, nimekukumbuka sana, ni muda mrefu.
Na hili niende sawa na huu mwili, yatakiwa njifanye nimepoteza kumbukumbu.
Sister, hili jambo ni kama haliko sawa.
Ni kweli halipo sawa Suzana, nakuja.
Sister, ni kama kuna mtu kanicall.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Alafu hebu ngoja kwanza. Juzi tu hapa nimetoka kuota nilikuwa mbinguni, nikakutana na Yombo ila hana miwani. Nikaja duniani. Sijui maana nikaanza kuuza madawa ya kulevya. Mbona kama yamejirudia haya? Itakuwa ni ya ukweli ndani yake kweli?
Iko hivi Rawat ni indi iko nafanya kazi yake moja na maneno mengi ile naitwa sijui Mboyo. Mboyo ile naitwa Mboyo. Hiyo ndo jina yake nice.
Aha, kumbe kwa kina Yombo yule mwanangu sana. Ha, twende nikupeleke.
We Mboyo, nashangaa nini mimi eh? Beba zigo yangu, ingiza ndani, kaniweke maji ya kuoga, niandalie chakula, mimi nachoka sana eh. Anyanga nyanga nyanga, anyanga nyanga.
We fala nini?
Ila sikufichi dada, kwa hali ambayo naisikia sijawahi kujisikia kiasi hii. Naogopa guy, kuna kitu kinaweza kaja kutokea dada.
Nataka usindikize sehemu.
Ni wapi?
Kenya.
Kenya? Kufanya nini?
Sister, hili jambo ni kama haliko sawa.
Ni kweli halipo sawa Suzana, nakuja.
Suzana, I know uko na kipawa kama cha dad, lakini haimaanishi kwamba kila hisia ambayo unaoipata ni kitu mbaya. Hapana, ni miaka mingapi imepita tumeambiwa tutunze kitu ambacho hatuonangi, hatujawahi ona. Acha uoga. Sister, ni sawa lakini siko na amani. I think there is something big come for us.
We Yombo, tunaanzia wapi huko Kenya? We naye mbona mimi sijawahi kusikia watumia vilevi? Umeanza siku hizi. We Kenya unadhani ni hapo tu sokoni?
Hivi wewe shetani mwenye kaswende, nakwambia inavyokwambia na maana una uhakika wewe hizo pombe na hizo bangi nimeanza kuvuta lini eh? Navuta na wazazi wako.
Sasa we naye unawahi kupaniki, baadaye tueleweshane. Mi nimeuliza tu kwamba Kenya tunaendaje? Naona kama umevuta bangi, hujawahi kuanza utopolo kama huu.
Kwa hiyo hapa mimi ninawaza utopolo we.
Basi nipe lamani isije ikawa nabisha, kumbe mwenzako na connection ya kosa hela bure.
Baba, tumpeleka jari megini asine chinoke chini chini chori chori bere bere sana bena hai mera katika bin hai.
नहीं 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 रवाट, नहीं नहीं, मेरा चोरे बिसी मेरा बहन मेरा डूम के सुपर सही शारी बानी शारी बाना है आलू साबिनी आया शरो मैंने का।
Baba, dina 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 tu बड़े नहीं शादी बने शादी करनी बनी।
Baba, siamini kama umepona, siamini kabisa. Kweli Mungu ashukuriwe. Baba, ni miaka mingi sana, maelezo ulioandika, hatua zako ndo nimezipitia. Mimi naitwa Jafet, mama yangu ni Suzi, mwanamke mlioachana naye kipindi mimi nikiwa tumboni kwake kabla hujaondoka na mwanamke mwingine. Sijui unanikumbuka baba?
Yaani bado sijakumbuka kabisa hapa nipo wapi na wewe ni nani, na hapa mpaka sasa hivi sijielewi wala sijui kipi unachokiongea.
Inaonekana zamani sana huyu mzee hakumbuki kabisa kabisa, hakumbuki hata kidogo. Yatakiwa nianze kumuonyesha picha za zamani, nimeanza kumkumbusha kidogo kidogo. Naelewa sana mwanangu, ndo binadamu wa kwanza kumkaribisha shetani kwa furaha.
Hivi nyie pweza kubanika, hamwezi kuongea Kiswahili? Maana tu kuongea kilugha chenu hapa. Sijui mbele nini, sijui kubwa tiji nini, sijui nini. Mahindi chuma telebina, sijui telebina, telebina na nani. Mnaanza kuita wadudu huko nje, madudu wameanza kusogea kisa malafuzi yenu. Kujikuta kina nani sijui kina Tanzania. Hebu mnyamaze. Tuna mawazo yetu. Mnakuja kutuletea habari za Sanjalika, sijui kabadilekea, sijui badilekea, badilekea my foot. Nyie mnakaribisha majini humu ndani tu. Na hizo sura zenu zilivyoshuka kama soko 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 aliyejamba.
We nafokea nani mbele ya baba eh? Mbe baba yuko hapa, we nafokea mimi eh? We si nyumba yangu inapiga kelele nani eh? Bata zinga wewe.
We Rawat, mimi nilikwambia wewe ifanya kazi yako, mimi ya kupiga risasi eh? Ingekuwa kwetu kule ingekuwa ishapigia simu Inspector Sanjay sasa hivi, hii kalagosi ingekuwa naenda ndani sasa hivi.
Tena wewe mwenye ndevu kama mshikio wa ndondo usiongee kabisa. Umenisawe. Nilikufunyuka humu, nilikufunyuka, umenisahau sasa hivi eti. Nilikupiga mpaka shoti. Sasa hivi umejifanya kunisahau eti. Sasa nimeshawaambia mnifukuze amsikii. Sasa nitawafundisha adabu ili mkate tamaa na mimi.
We fanya vyote kitaka nyea sebeleni, hakuna atakayefukuza wewe hapa.
Baba, kama nilivyokwambia nimekuonesha picha zote lakini bado hujajitambua. Huenda labda ni zamani sana ndio maana hukumbuki, ila naamini utakumbuka kila kitu. Sasa huyu atanichelewesha. Nitamdanganya vipi mwanangu ili anipeleke Kenya kesho mapema sana asubuhi?
Mchungaji, chenye kimeleta hapa nimejia maji ya upako, ila mchungaji, na siku ya tatu sasa naota ndoto zenyewe ambazo mimi mwenyewe sielewagi kwa upande wangu, na pia asubuhi naona kuna kitu cha ajabu na kibaya kinaweza kuja kutokea. Ni maono, sijui kama dunia inaenda kuwa na giza, ila kuna ndoto niliona kama kuna watu wawili wanafanana, mmoja amewaka moto na mwingine ako sawa tu, ila sikujua sasa hii itakuwa na maana gani.
Labda tu nikutoe wasi. Kama unamwamini Mungu kwa kila kitu, Mungu huwa haachi mwanadamu mwenye anamwamini apate tabu. Omba kwa Mungu utapata jibu la chenye ambacho unafikiri.
Hebu kwanza Yombo tupange. Huko Nakuru tunaendaje wazima wazima au?
Yaani nyie huyu naye kama kizamwa. Mbona na kuonaga mzima. Sasa ulitaka tuingie maiti. Ebo ongea mambo ya muhimu bwana. Mimi nasemea mambo ya visa.
Aha, sasa hapo yatakiwa tufanye survey, tutafute watu ambao wanafuga kuku. Mimi kwa fuga kuku au bata, ningekuwa nayo mayai visa mengi. Kumbe Kenya unaingia na mayai visa.
Mshenzi nini? Sasa mayai visa, mayai visa ya mafi. Nimekwambia sio mayai visa, nitakulamba makofi. Nikurekebishe nati zako hizo katika kwenye akili. Namaanisha passport, yani utambulisho wako ukiwa Kenya.
Aha, yani kumbe wewe ndio hujui mambo. Haujui hata kumwelewesha mtu. Kumbe pasipoti si unapiga tu popote hata nne, kwani wenyewe wanataka ngapi? Nasikiaga Kenya kuna warembo, nikifika awe najikwamua tu mwa.
Nyanga nyanga nyanga, najinyaka kanyo, umalaya tu. Kesho tunaanza safari, naenda kuandaa vitu vya kusafiria. Nipe majina yako matatu.
Aha, majina yangu matatu. Okay, naitwa Mzee Komba aka Zimu likujua lalikulilikakusha, au wapenda kuniita Zee la Mahaba, au ndo majina yangu maarufu.
Kwa hiyo ulivyozaliwa hospitalini wazazi wako ndio walikuita zimu alikujua wala alikulikakwisha, sijui Mzee Komba nyoko nyoko. Si uangae majina yako ambayo umepewa na wazazi wako mbwewe.
Naitwa Mabena Saule Malebe.
Kweli Malebe. Kwa hiyo sula uwe Devi uwe nani sijui uwe Jose. We ningepigana. Mwanangu, mimi nachokumbuka hapa kwenye akili yangu, ninahitaji tu kwenda Nakuru. Kuna kitu nakumbuka nikifika sehemu ile nikiona akili yangu itarudi kama zamani.
Tuondoke lini baba?
Hata kesho.
Sawa baba, tunaondoka kesho.
Jamani, nimewaona mmekaa muda mrefu jamani, hapo kwema.
Gawanya kwa tatu. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.